Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahmaduhu wa nusalli wa nusallimu ala rasulillahi alkarim. Leo tunaendelea na somo letu jingine, tutaangalia mad al-lazim. Mad al-lazim. Naam. Mad al-lazim kama unavyoona ni herufi yenye sukun, mad ikifuatiwa na herufi yenye sukun. Hapa moja kwa moja tunakuwa tunavuta kwa haraka sita. Somo letu la leo ni fupi sana. Kwa hiyo mad al-lazim ndio inakuwa hivyo. Mad al-lazim, either herufi ambayo ina yani wao yenye mad au madi hii kubwa hii yenye alif au ya, ikiwa imefuatiwa na herufi yenye sukun, tunavuta kwa muda wa haraka sita, yani sekunde ngapi? Sekunde tatu. Na hutokea sehemu tatu katika Qur'an. Sehemu ya kwanza kukiwa kuna sukun, mfano hapa kama unavyoona hapa kuna hii hapa alif ina hiyo mad, alafu mbele yake hii herufi ya hapa ikiwa ina sukun kama nilivyoonyesha hapo. Kwa hiyo hapa tutasoma vipi? Al-ana waqad, al-ana waqad, al-ana waqad. Hiyo ni namna ya kwanza. Namna ya pili inatokea kwenye sehemu yenye shadda ikiwa imefuatiwa na nini? Na ikiwa imeanza ile mad yetu ile ndefu ikiwa imefuatiwa na nini? Na shadda. Kwa hiyo kama hapo katika sura al-Fatiha tumezoea kusema waladhdallin, ad-dallin. Kwa hiyo ukiona kiherufi hiki kitu naona, alafu hapo kuna mad, basi ujue hapo unavuta kwa haraka ngapi? Haraka sita, sekunde tatu. Na sehemu ya tatu ambayo tumeizoea sana, kunapokuwa na hurufu muqatta'at ziko 12 zile kama sikosei katika Qur'an, zile sura ambazo zinaanza mwanzo unavuta Yasin, Ha, Ha, Mim, Alif Lam Mim na mfano wake. Kwa mfano katika sura al-Baqara, Alif Lam Mim. Kwa nini nataja hivyo? Kwa mfano hii lamu hii mwisho unakuta kwamba kuna alif i lam i, maana yake ina mada hii. Alafu hapa mim hii inakuwa na nini? Na shadda. Na hii huku mim mad, alafu kuna nini? Kuna shadda. Ndio maana unakuta tunavuta kwa namna kama hivyo. Kwa hiyo fanya mazoezi, jitahidi hizi mambo kila siku unafanya mazoezi, unasoma, unaangalia ahkamu gani hapa zimetokea hii. Unaweza ukapiga picha ukaniambia, bwana mwalimu, hivi katika hiyo sentence hii hapo, katika aya hii hapo, hii hapo ni mad gani iliyotokea na mfano wake kama hivyo. Kwa hiyo endelea kupitia hivi vipindi na vilivyopita pia, ili mradi uweze kufanya mazoezi zaidi. Jazakumullahu khair wa ba'da alkhair wa jannatu firdaus insha Allahu ta'ala. Jazakumullahu.